Wametuletea kwa ujumla vikombe vitano ndani ya taifa letu. Lakini juzi Zanzibar walinikabidhi vikombe vitatu. Walinikabidhi kikombe cha Tanzania kuwa nchi bora kwa utalii Afrika, lakini Tanzania kuwa nchi bora kwa utalii duniani. Lakini pia wakanambia kuna kikombe ambapo hifadhi yetu ya Serengeti na wenyewe wamepata katika mashindano hayo hayo juzi. Kuna kikombe ambacho Zanzibar imetambulika kama destination nzuri kwa mikutano ya kimataifa au kwa mikutano ya shughuli mbalimbali. Lakini kuna na kikombe cha tano ambacho kimeletwa cha hoteli moja ambayo iko Tanzania na yenyewe imepata kikombe. Kwa tumepata vikombe vitano. Sasa Tanzania kwa destination au kituo muhimu cha utalii kwa Afrika na dunia, hiyo ni sifa. Hiyo ni sifa kubwa. Kwa hiyo kwa wale waliotaka kutuharibia amani ili kuharibu sifa ya Tanzania, washindwe na walegee. Tanzania itaendelea kubaki kitovu cha amani, na haya tuliyoshinda tutaendelea kushinda miaka mingi mbele inayokuja. Sasa ndugu zangu, wanasema mcheza kwao ufanyaje? Hutunzwa. Sisi tumefanya vizuri, tumekuza soka la Afrika, tumepewa tuzo ile pale. Kwa na vijana wangu nyinyi makundi mbalimbali mmekwenda mmefanya vizuri. Sasa mama ana zawadi yenu. Kwa makundi yote ambao tutawasiliana na wizara, na makundi yote watapata mgao wao. Kwa hiyo hongereni sana. Baada ya kusema hayo, sasa niwakaribishe tena katika hafla hii, na kama walivyosema Mrisho Mpoto, tule